Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona sky ni kwenda, anaenda kuharibika, lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Wanirudishie watoto wangu wote wawili.
We, mchungaji ama Pastor Victor Kanyari ameibua hisia bwana. Ameibua hisia kali baada ya kulalamikia la kutoruhusiwa kuwaona watoto wake wanaoishi na baba mlezi wa marehemu Betty Bayo. Kama unavyojua Betty Bayo, msanii ambaye kwa sasa alituacha, kuna watoto ambao alikuwa amezaa na Pastor Kanyari, watoto wawili. Na sasa Pastor Kanyari alikuwa anazungumza kanisani kwake jana wakiwa kwenye service. Kanyari alisema tangu Betty Bayo afariki dunia mambo yamebadilika na watoto hawaletwi kwake kabisa kama ilivyokuwa hapo kitambo ama hapo awali, kabla ya mama yao ambaye ni Betty Bayo kufariki.
Na wakati ambapo Betty Bayo alikuwa hai, huyo shosho alikuwa anaishi na wao. Tasha, rudisha watoto, aachilie watoto. Ako na watoto wake wawili wako ng'ambo, azae wengine ni sawa, lakini wangu wanipee nijilelee mwenyewe. Sitaki mtoto wangu aharibike, alafu miaka ya baadaye mtoto wangu awe ananiambia mbona huku nipiganianga.
Sasa Kanyari bwana ameonekana mwenye huzuni huku akisema anatamani kuendelea kuwa karibu na watoto wake na kuwapa malezi ya baba. Pia tuliona akifunguka mengi kanisani na kudai kuwa yuko tayari kusema ukweli kuhusu kile ambacho kilichangia kifo cha Betty Bayo. Hey, sasa jambo hili ama kauli hii imezua mjadala bwana mkubwa mitandaoni. Wengi sasa wanasubiri kufahamu ikiwa atatoa maelezo zaidi kuhusu madai hayo ambayo tayari yameanza kuwasha moto wa mjadala kwenye mitandao ya kijamii. Pastor Kanyari alionekana mwenye ghadhabu sana huku akitishia kwamba alitaka kuendea watoto wake kwa njia halali ama alitaka pewa watoto wake kwa njia iliyo mzuri. Maanake pia akasema ako na uwezo wa kuwakujia kwa fujo ama kwa njia ya njia mbaya, lakini kwa unyenyekevu alitaka apewe watoto wake kwa amani. Lakini inaonekana kwa ule upande mwingine ama baba yao mlezi anayejulikana kama Tash, kulingana na Kanyari ni kama yule jamaa amekatalia watoto, lakini Kanyari sasa naye amefika mahali ni kama liwe liwalo, anataka kuendea watoto wake. Sasa nataka kufuatilia hii mambo na mtazamaji wetu wa Kenado Media, usikae mbali manake nikipata tu taarifa zingine kuhusiana na mambo haya, bila shaka nitakuwa nikiwajuza. Cha muhimu ni nyinyi kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.